We go.
Hi, I'm Size 8 Reborn and leo ningependa kuongea na wasichana wa young girls, yani teenagers, kuhusu mambo yenye imebadilika siku hizi, mambo imebadilika, maisha imebadilika. And watu wanauliza ni fault ya parents ama ni fault ya wasichana wenyewe ama ni fault ya society ama ni fault ya nani, kwa sababu kenye inaendelea leo sana na wasichana wanapotea njia na all those things, young girls. What I can say, number one is society imechange, demographics zimechange. Hata ukichapa mtu umpige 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 umwache kwa nyumba uende job, anaweza pata tu the wrong thing na neighbor. So first of all, we start with what the Bible says. Train up a child in the way they should grow, and when they grow up, they will not depart from it. So sisi kama parents tunafaa kuraise watoto wetu in the ways of God. And as young as they are, kuanzia wakiwa hiyo age kama mtoto wangu Ladasha, as young or even younger, anza kufundisha mtoto mambo ya Mungu, because Bible ina promise ukiraise mtoto na mambo ya Mungu, hata akifika mahali apotee. Ilifika mahali mimi nikapotea, lakini kwa sababu babangu na mamangu waliniraise in a godly way, I found myself back home, back to the right, doing the right things, back to following the ways of God. That is number one. Number two is that be open and talk to your children about what is happening. As in, usimfiche, atakuja kujua tu. So be open and talk about it. Number three, which is the most important of all, is pray for your child, because the ultimate protector is God. Is God, because mtoto anaweza toka aende akafanya vitu mbaya na hata neighbor ama tu relative, umeleta relative amekuja kuvisit on holiday, kumbe ametoa tabia yake mbaya yote ameletea mtoto wako kwa nyumba. Pengine hata house help analeta mabaya, pengine hata wewe mwenyewe you are a wrong influence. So pengine hata unaweza pata hata relative mwingine ni mbaya, unaweza pata friends, unaweza pata hata your own friends wanapatia mtoto wako wrong influence. So you can never know. So the most important thing is pray for your child. That is the most, most important thing. Pray for your child. Now, number one, nimesema nini? Train up a child in the way they should grow, and when they grow up, they will not depart from it. That's the Bible. Number two, make sure unaambia mtoto wako ukuwe open, umwambie vitu zenye zina happen. Number three, pray about your child. And number four, mtoto akiwa mdogo, spare the rod, spoil the child. Lazima tuchape watoto kidogo. I am Size 8 Reborn, na tuombeane, tuombeane, because hakuna mtu ako immune, only God is our protection.